Yes, baada ya Young Africans kumtangaza rasmi nyota Moussa Balla Conte kujiunga na Young Africans kwa mkataba wa miaka 3, limekuwa ni dili bora sana kwa kikosi cha Young Africans, lakini ni usajili ambao Young Africans walikuwa wanahitaji kuufanya kwa ajili ya kutengeneza timu ambayo itakuwa imesheheni top top players. Sasa mchambuzi wa soka Tanzania Oscar Oscar mzee wa Kaliua, baada ya Young Africans kumtambulisha rasmi Moussa Balla Conte ambaye pia alikuwa anahusishwa kujiunga na Simba Sports Club. Unajua Oscar Oscar amezidi kuwajaza Simba Sports Club upepo. Amesema kama wamemkosa Moussa Balla Conte basi waende wakamchukue hata Balaa MC. Kumbuka Balaa MC ni msanii. Naomba kunukuu kile ambacho amekizungumza pia mzee wa Kaliua Oscar Oscar baada ya utambulisho wa Young Africans wa Moussa Balla Conte kwenye kikosi chao. Mzee wa Kaliua anasema Simba Sports Club wanatafuta viungo wakubwa kama Mamadou Kamara wa RS Berkane na sio viungo kama Moussa Balla Conte. Simba Sports Club wanataka viungo wa kuwapeleka fainali ya CAF Champions League, na ndiyo maana wanafanya usajili wao wa ligi kwa utulivu mkubwa na wa hali ya juu, ili kusudi watakapoanza kutambulisha wachezaji wao wawe wachezaji ambao wana hadhi ya kucheza Simba Sports Club, sio wachezaji kama Moussa Balla Conte ambaye ametambulishwa ndani ya Young Africans. Kauli hii inatoa ishara ya kwamba Young Africans kwa usajili ambao wameufanya, yeye hajakubali kwamba Simba Sports Club walipaswa kupata saini ya nyota huyo Moussa Balla Conte. Wakati huo Simba Sports Club wao wapo kwenye mazungumzo na Yahaya Zaid Omar, nyota ambaye anakipiga kwenye kikosi cha Azam Football Club akitafuta nafasi ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Simba wapo kwenye mazungumzo ya kunasa saini ya kiungo huyo baada ya kukosa saini pia ya Balla Conte kushindikana. Sasa taarifa za ndani kabisa za chanzo cha kuaminika zinaeleza kuwa mazungumzo ya maliziano madogo madogo ambayo kama mambo yatakamilika mapema basi atakuwa mchezaji wa kwanza kutambulishwa katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Kiungo huyo amekuwa na muda finyo katika kikosi cha Azam FC, lakini pia ongezeko la viungo wengine wenye uwezo mkubwa na chaguo la kocha wa Azam FC Florent Ibenge limefanya kiungo huyo achague kwenda mahala pengine ambapo atapata nafasi ya kucheza zaidi, na sehemu pekee ambayo ameona anaweza akapata nafasi ya kucheza zaidi ni kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Kwa aina ya usajili ambao unafanywa na miamba ya soka Young Africans, usajili wa Young Africans ambao utakuwa ni timu tishio barani Afrika. Wametumia zaidi ya milioni 500 kukamilisha dili la Moussa Balla Conte ambaye Simba Sports Club wao walipeleka maneno, Young Africans wamepeleka pesa na vitendo, na ndio maana wamefanikiwa zaidi kuliko Simba Sports Club. Mimi tu nikwambie, huu ni wakati wa mashabiki na wanachama wa Simba kuungana, kuomba, kusali ili Simba iwe na muungano, isilete mfarakano ndani ya timu, kwa sababu kama management hazitasimama vyema watakuwa wamepoteza kila kitu kabla hata ya msimu wa 2025-2026 haujaanza.